Karibu kwenye episode nyingine tena ya GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Ali Masubi pamoja na DJ Smart. Twende kule nchini Ukraine ambapo Urusi imefanya mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ya angani dhidi ya Ukraine tangu Septemba, ikilenga miundombinu muhimu ya nishati na sekta ya kijeshi. Shambulio hilo lililojumuisha makombora 120 pamoja na drone 90 limeacha sehemu nyingi za Ukraine zikikabiliwa na ukosefu wa umeme na uharibifu mkubwa. Uharibifu uliosambaa nchi nzima huko kama hivi mkoa wa Mykolaiv, wanawake wawili waliuawa na wengine sita wakiwemo watoto wawili walijeruhiwa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwa maana drones. Odessa Oblast watu wawili walifariki na mvulana wa miaka 17 alijeruhiwa. Eneo hilo pia lilikumbwa na ukosefu wa umeme kwa kiwango kikubwa. Mkoa wa Dnipropetrovsk, reli na magala treni yalilengwa na kusababisha vifo vya wafanyakazi wawili na wa reli na majeraha wengine watatu. Mkoa wa Lviv, mwanamke wa miaka 66 alifariki baada ya vipande vya rocket kuanguka kwenye gari lake. Uharibifu wa miundombinu muhimu uliwaacha wakazi 6,000 bila kuwa na umeme. Alafu Kiev, wakazi walikimbilia makazi ya chini ya ardhi wakati vipande vya makombora vikiporomoka na kusababisha ukosefu wa umeme, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa. Miundombinu muhimu ikiwa ni pamoja na vituo vya usambazaji wa nishati na reli viliharibiwa katika maeneo mengi ya Donetsk, Vinnytsia na Volyn. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mifumo ya ulinzi wa angani iliharibu zaidi ya vitisho 140 na kuzuia uharibifu zaidi. Mashambulizi haya yamekuja wakati ambapo hali joto inashuka na theluji inaanza kunyesha, kuna snow na kuongeza changamoto kwa mamlaka za Ukraine. Waziri wa nishati German Galushchenko alielezea mashambulizi hayo kama shambulizi lingine kubwa dhidi ya mfumo wao wa nishati, akisisitiza nia ya Kremlin ya kuvuruga usambazaji wa umeme nchini humo wakati wa msimu wa baridi. Jeshi la anga la Poland kwa upande wake lilipeleka ndege za kivita wakati makombora yalipokaribia Ukraine ya magharibi. Jeshi la Poland liliripoti kufikia kiwango cha juu cha utayari likiendesha mifumo yote ya ulinzi wa anga. Ukosefu huo wa usalama karibu na mipaka ya Poland unaonyesha wasiwasi unaoongezeka kimataifa juu ya kile wanachoita ni uchokozi wa Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha mashambulizi hayo ikidai kuwa malengo yote yaliyoratibiwa yalifikiwa kwa mafanikio. Moscow ilisema mashambulizi hayo yalilenga kudhoofisha uwezo wa ulinzi wa Ukraine kwa kushambulia mifumo ya nishati inayounga mkono operesheni za kijeshi. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine walitaja shambulizi hilo kama adhabu dhidi ya mawasiliano ya kidiplomasia hivi karibuni na viongozi wa magharibi. Sasa tunaona kwamba hii hali inazidi kuwa hivi katika kipindi ambacho zile ama matumaini ambayo Trump ameyasema yanakaribia, kwa maana Januari akiingia ofisini, lakini alisema kwamba vita hivi vitaisha hata kabla hajaingia ofisini. He said that au lakini hili shambulio limeonekana kuwa kubwa sana na katika hiki kipindi ambacho wengine tulihisi kwamba pengine kunaweza kukawa na unafuu wakati huo wa hizi ahadi na mabadilishano ya madaraka kule Marekani.
Alisema hivyo.
Hii ina maana gani kuona shambulio kubwa kama hili kwa Ukraine?
Ya, kwanza katika hii inamaanisha kwamba kwa upande wa Urusi kuweza kufanya shambulio kubwa kama hili kama ulivyolisema, ambalo scale yake ni makombora 190, makombora 160 na drone 90. Na katika hayo makombora 160 unaongelea makombora hypersonic, unaongelea makombora kama vile Iskander, makombora ya masafa mafupi yale. Kwa hiyo unaweza ukaona makombora mengi kiasi hiki kuweza kuwa yameshambuliwa. Kwanza kabisa kuna kauli moja ambayo nimekuwa napendaga kuitumia kwamba makombora haya ya ufanisi au tunasema precision guided, makombora yanayoelekezwa kwa ufanisi kwamba nenda kalenge sehemu fulani, ni makombora ambayo huwa sio tu kama jiwe ambalo unaweza ukarusha, ni makombora ambayo linakuwa limeenda katika shabaha maalumu. Na shambulizi kama hili si mara ya kwanza Urusi kulifanya. Huwa wanakaa wanafanya haya kawaida, lakini makubwa kama haya huwa wanayafanya. Kwa sababu kwa nini wanachukua muda? Kwa sababu moja, Lazima uwe una shabaha zile umezifuatilia, umeangalia, na zile shabaha hata Ukraine wenyewe wanazibadilisha badilisha, labda maghala yale ya silaha. Ndio maana unasikia kuna mifumo kama umeongelea reli, treni, labda stesheni. Kwa nini? Kwa sababu mfumo mkubwa unaotumika katika kama ugavi wa silaha, vyakula kwa ajili ya masuala mbalimbali ama kwa ajili ya vita nzima kuweza kudhamini vita, ni mambo ambayo yanafanyika au nasema ni shughuli nzima zinategemea miundombinu ya reli. Lakini umeongelea hapo, umeona kwamba pamekuwa pana shambulizi, inamaanisha kwamba moja ya shabaha zilizolengwa, palipolengwa ni moja kwamba ni ile miundombinu ya usafirishaji ambapo pia kuna hizi silaha na silaha hizi zimekuwa zinasafirishwa. Kwa hiyo shambulizi kama hili kuja katika kipindi hiki ni kwa Urusi wao wanaonesha kwamba sisi tuna uwezo wa bado nguvu yetu ni kubwa, umeona, na hamna namna mnaweza mkalimaliza hili mpaka tukae mezani. Tayari Putin katika maongezi ambayo amefanya na Olaf Scholz amesema kwamba wao wako tayari kufanya mazungumzo ya amani, lakini wapo tayari kurudia yale mazungumzo ya amani ambayo yalisitishwa, lakini mazungumzo yote ya amani yatakayofanyika yazingatie matakwa ama yazingatie usalama wa Urusi. Na hiyo ni imetokea siku kama sijakosea ni Ijumaa ya wiki hii ndio walikaa na ambaye rais huyu wa Ujerumani alipiga simu nchini Kansela Amin Samani ya kansela wa Ujerumani ambaye ni Olaf Scholz ndio akawa amepiga simu hii ya nadra sana kuwahi kutegemewa, ambayo wengi ilitushtua kwa sababu mmekaa zaidi ya miaka miwili nyie mmesema mnajitenga na Urusi, hamtaki Mrusi, leo unapigaje simu?
Kansela wa Ujerumani.
Kwa hiyo maana ya mashambulizi haya ni kwamba Urusi wao wanaonesha ukubwa wao, kwa sababu unavyoongelea makombora 160, hiyo unaongelea kombora moja tu, tunaongeleaga vile vipatriot ndo unasema dola milioni 1 tulikuwa tunaongea hapa katika episode ile iliyopita. Sasa unapoongelea ile ni kombora labda Iskander moja, Iskander missile, ile kombora lake gharama yake si ndogo, ni gharama kubwa zaidi hata ya dola hizo, pengine labda dola milioni 10, ama pengine ni mamilioni ya dola za Kimarekani, na sio kombora moja, ni makombora ya kutosha. Unaongelea hypersonic missile, makombora yale yametumika kama vile Kinzhal na makombora mengine. Kwa hiyo ni shambulizi ambalo ni gharama sana kuliendesha, na wao Russia wanaonesha ukubwa wao kwamba sisi bado tuna nguvu ya kutosha na tutaweza kuendelea kufanya. Na ukiangalia Russia bado wanajeuri kwa sababu wana supply ya nchi kama North Korea. Inavyosemekana kuna makombora ambayo North Korea amekuwa anampa supply nayo, lakini mbali na hivyo pia inavyosemekana hata Iran pia naye yuko mbioni kama hajapeleka, ikiwa inamaanisha kwamba pengine tayari tunavyoongea hivi kuna makombora ya Iran yale Fatah, makombora ya masafa mafupi ambayo ni Fatah 101 na Fatah 313 inasemekana tayari hapo nchini Urusi. Kwa hiyo tayari ana ugavi wa hizi silaha. Kwa hiyo Urusi anaonesha kwamba yeye yuko tayari yuko tayari kama hata mgogoro huu utakuwa utaenda kwa muda mrefu zaidi, yeye anaweza kwenda. Nadhani hiyo pia ndo maana ya nchi kubwa. Lakini kitu kingine ama deduction nyingine ya mwisho ambayo naweza nikaisema, pengine Urusi wanaweza kuwa wamelenga, tunaona kwamba majira ya baridi, winter, yamekaribia nchini kwa wenzetu huko Urusi, Ukraine na Ulaya yamekaribia. Kwa hiyo pengine unaweza ukaona kwamba pengine Urusi labda alilenga ile labda kuharibu hii mifumo miundombinu labda ya umeme, kwa sababu pia nayo imeshambuliwa. Pengine labda amelenga ile kuweza kutumia ile advantage ya baridi, labda kupeleka ile vita vya kisaikolojia, kwa sababu mtu hawezi akawa mwanajeshi hawezi akapigana kwa morali kama nyumbani wanateseka na baridi. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa ni moja wapo, moja ya inaweza ikawa ina maana hiyo kama ulivyoniuliza kwamba ina maana gani.
Okay, sawa sawa. Umeongea kuhusiana na simu ya Olaf Scholz kwenda kwa Putin. So kuna kauli kutoka kwa waziri mkuu wa Poland anaitwa Donald Tusk.
ambaye amesema diplomasia ya simu haiwezi kuchukua nafasi ya msaada wa kweli kwa Ukraine. Aliandika kwenye mitandao ya kijamii akisema hakuna mtu atakayemzuia Putin kwa simu. Shambulio la usiku uliopita, moja ya makubwa zaidi katika vita hivi, limeonyesha kuwa diplomasia ya simu haiwezi kuchukua nafasi ya msaada wa kweli kutoka kwa magharibi yote kwa Ukraine. Wiki zijazo zitakuwa za maamuzi, si tu kwa vita vyenyewe, bali pia kwa mustakabali wetu. Sasa viongozi wengine pia wa nchi tofauti wa ukanda huo pia wamejibu shambulio hilo, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Romania Luminita Odobescu amesema hili ni jaribio la kikatili na la kudharaulika la kutumbukiza Ukraine katika baridi na giza mwanzoni mwa majira ya baridi. Rais wa Moldova Maia Sandu pia amelaani shambulio hilo la Urusi akisema kulitumia baridi kama silaha kuligandamiza taifa hadi lisalimu amri ni ukatili na kukubaliki. Moldova inasimama na Ukraine. Umeona jinsi ambavyo shambulio hili linavyochukuliwa kwa ukubwa, lakini unahisi alichokisema Donald Tusk kwamba simu pekee haiwezi kumfanya Putin aelewe, na kwa sababu alimpigia akawa anamwambia aache vita, something like that, aondoe majeshi au nini, si ndio?
Wameongea vingi, lakini nadhani kipropaganda zaidi hilo la kusema kwamba nimemwambia aache vita, hilo ndo lakini ni maongezi ambayo yalikuwa ni ya muda mrefu zaidi.
Yeah. Limechukuliwa zaidi. Okay, sawa.
Kwanza umetaja Poland. Katika watu ambao wana chuki sana dhidi ya Ufaransa, dhidi ya Urusi ni Poland. Yani hao, na katika watu ambao wamekuwa na supply sana wanajeshi au nguvu kazi ya binadamu kwa upande wa Ukraine ni Poland. Kwa hiyo yes.
Na jeshi lake liko tayari
Yani unajua vita it's all about moves and counter moves. Nadhani tunafahamu kwamba kuna kikosi cha Wagner kiko Belarus na kuna kikosi kingine pia cha Belarus na Warusi kiko kule. Yani kile kimewekwa kwa sababu ya kuicounter Poland. Lakini ingekuwa Poland ana nafasi angekuwa siku nyingi sana ameshaingia. Na nadhani mshawahi kusikia hapa kati, kama mmefuatilia mmesikia kauli ya katibu mkuu wa NATO akisema kwamba kilichozuia NATO asiingie kwenye hivi vita ni silaha za nuclear za Mrusi. Tukirudi kwenye simu, ni kutwanga maji kwenye kinu, kwa sababu Putin anachokitaka kiko black and white, kashakieka wazi. Kwa hiyo unless mnaongelea matakwa yale ndo unaweza ukasema itazaa matunda, lakini kama hamuongelei yale ni kutwanga maji kwenye kinu. Lakini pia nadhani hii ni pressure ya Trump kwamba jamani, fanyeni mpango mmalize hivi vita, kwa sababu ana kama miaka miwili hajapiga simu. Kuna taarifa pia ambazo zipo kwamba Starmer amesema iwapo Marekani itakata msaada, yani Trump atakata msaada, wao wako tayari kupeleka wanajeshi waende Ukraine. Hali ni mbaya sana kwa Ukraine. Ila sasa inatakiwa tuangalie track record. Mara zote ambazo Mrusi kafanya mashambulizi ya aina hii ambayo ni makubwa ya aina hii, imekuwa ni baada ya kitu gani? Zote zimefanywa baada ya Ukraine kufanya mashambulizi katika maeneo ambayo hayahusiani na vita, aidha kuwa raia ambao hawahusiani na vita au kupiga maeneo ambayo hayahusiani na vita. Ndo Mrusi huwa ana retaliate kwa sababu haya sio mashambulizi ya kwanza ya aina hii ya kupiga maeneo muhimu, especially infrastructure za kwenye za umeme pamoja na kambi za jeshi pamoja na sehemu ambazo za jeshi. Na hizi nchi mfano kama Poland na nani watakuwa wamelalamika kwa sababu wana mercenaries wao, kuna wanajeshi wao wako pale, na sehemu zilizopigwa ni pamoja na maeneo ya kijeshi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanajeshi wao wameuawa pale, kwa hiyo wameiweka katika sura hiyo. Lakini pia ni mbinu ya kumzidishia, kwa sababu Zelensky yuko kwenye pressure kubwa kutoka kwa wanajeshi wake pamoja na baadhi ya raia pamoja na baadhi ya watu ndani kwa ndani. Kwa hiyo inazidi kumuongezea pressure kwake. Ila mwisho wa siku ni vita ambavyo ni mwendelezo wa vita.
mwendelezo wa vita.
Yes.
Kuhusu bado tupo kwa Scholz, hii simu yake imeleta shida sana. So kansela huyu amesema kwamba Ukraine inaweza kututegemea na mazungumzo yoyote ya maelewano na Urusi yatahitaji ridhaa ya Ukraine. Scholz alikizungumza katika uwanja wa ndege wa Berlin kabla ya kuelekea kwenye mkutano wa G20 nchini Brazil. Amesema hakuna uamuzi utakaofanywa nyuma ya mgongo wa Ukraine. Kiongozi huyo wa Ujerumani alikabiliwa na ukosoaji mkubwa mapema wiki hii baada ya kumpigia simu kiongozi wa Urusi Vladimir Putin akimtaka kukomesha vita vya uchokozi vya Urusi dhidi ya Ukraine na kuondoa wanajeshi wake. Ndio maana nikasema hii call kama hii kumpigia Putin afu unamwambia hivyo, sijui alikuwa amejifikiriaje.
Kwa hayo maneno kukomesha nini?
Kukomesha uchokozi, vita vya kiuchokozi.
Vita vya kiuchokozi. Huwezi ukainitiate maongezi na maneno ya aina hiyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni call ya kupoteza muda. Hatua hiyo ilikumbana na ukosoaji kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye alisema simu hiyo ilikuwa kiboksi cha Pandora na kudai kuwa ilidhoofisha juhudi za kumtenga Putin.
Yes.
So Volodymyr hajapenda kabisa.
Ya, na kama tulivyosema mengi yameongelewa, lakini hiyo ya kusema nilimtaka asitishe vita, ile ni kama ambavyo anapigaga rais labda wa India ambaye hahusiki na akisema kwamba ni unatengeneza vipi image yako kimataifa. Yaani ni kama propaganda ya kidiplomasia, kwa sababu hata wewe leo Kaka Sky ukipewa nafasi ukaambiwa ongea na Rais Putin, lazima utamsii kusema bwana vita hivi, unajua, kwa sababu mwisho wa siku aggressor ni nani? Nani ambaye ameshambulia nchi ya mwingine ni nani? Ni Urusi. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe mwenyewe utamsii au utajaribu kuongelea amani kwamba pawe na amani na nini. Kwa hiyo nadhani ile ni propaganda, lakini wameongea mengi sana. Ni kwamba Ujerumani mwisho wa siku inaenda, mwisho wa siku hivi vita vya Ukraine na Urusi ama ile isolation kuitenga Urusi, mwisho wa siku Ujerumani ni moja ya mataifa ambayo yameathiriwa sana na kuitenga Urusi. Wao wameathiriwa, uchumi wao umedhurika na mpaka sasa hivi wanaathiriwa. Sasa mwisho wa siku unatakiwa kila mtu anakufa na wakwao. Kwa hiyo wenyewe wanaweza Ujerumani wakawa wameona hapana, tutaumia mpaka lini? Pengine ndio maana Olaf Scholz akawa kaongea na Rais Putin. Mwisho wa siku ile call ni confidential. Urusi wao wamethibitisha wakaongea kwao, lakini hawa nao wameongea kwao. Lakini pia moja ya kitu ambacho alikisema Olaf Scholz, kabla sijarudi kwa Zelensky, Olaf Scholz ama Wajerumani, moja ya kitu ambacho walikisema wao wamejaribu kuongea kwamba kuangalia, unajua, amani, pengine wakae chini kwenye meza Urusi na Ukraine wakubaliane vita kuvimaliza. Kwa sababu gani? Pia hii inakuja katika kipindi ambacho Ukraine katika uwanja wa kivita anapoteza. Majeshi ya Urusi yamekopa yanaimarisha nafasi zao, yakichukua zaidi maeneo, yakidhuru Ukraine hapo sasa katika uwanja wa kivita. Sasa katika hali kama hiyo, ukija huku Marekani tunaona rais mpya ameingia ambaye hana ule mlengo wa kusapoti kama vile ambavyo Joe Biden kafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku suluhu ama suluhisho ni nini? Haya mataifa haya yakae chini yakubaliane yamalize vita. Lakini kabla sijarudi kwa huyu Rais Zelensky, tayari yeye mwenyewe kashasema kwenye bunge kwamba vita vitaisha mwaka huu ujao, lakini katika namna gani? Kukaa chini mezani na kukubaliana, ama kukaa kwa njia ya kidiplomasia zaidi, kwa sababu ishaonesha kwamba Urusi ni ngumu kumshinda kivita. Lakini Zelensky amelaani sana na kalalamika sana, na sio mara moja, mara nyingi amekuwa analalamika. Na anacholalamika yeye Zelensky anasema kwamba sisi huyu tulisema tumtenge, hatakiwi mtu yoyote, yani ile EU na wale viongozi wote waongee naye. Sasa unapoongea na bwana Putin hapa inamaanisha lazima ile hali ya utengwaji ama tuoneshe ni nchi ni katili, hataki tuongee naye, alichokifanya yeye ni makosa na hauwezi kuongea naye. Ina maana wewe kuongea naye unakuwa umekiua hicho. Ndio maana ameongea sana bwana Zelensky na akisema hicho hakina msaada wowote. Sasa mwisho wa siku hayo kama hutaki aongee naye, wewe unataka, yani sometimes huwa unajiuliza unakosa majibu. Sasa kama unasema kwamba ili tupatane na Urusi, kwa sababu kumshinda imeshashindikana. Ule mpango wa ushindi tena sidhani kama ule tunaoongeleaga ule mpango sijui wa ushindi ule tena sioni kama una the victory plan, siuoni kama tena una mashiko ama unaweza ukananili.
The victory plan.
Na ndio maana yeye aliongelea kwamba vita lazima viishe mwakani. Siamini kama kwa kushinda kwa diplomasia. Sasa ni diplomasia gani hiyo unaiongelea wakati huyu ambaye ndio anayebeba Vita hivi, hutaki watu waongee naye. Sasa ni jambo ambalo kuna muda Zelensky kumwelewa inakuwa ni ngumu kidogo, lakini tusubiri na kuzidi kuendelea kuangalia kuona
Na kuna maandamano yanafanyika Berlin
Ujerumani.
ya kumpinga Urusi, ambapo wamebeba wanapiga kelele wakisema Putin ni muuaji. Inaonekana Ujerumani na ndio nchi ukitoa Ukraine yenyewe ina hasira sana na Urusi au?
Sidhani kama Ujerumani wana, japokuwa Wajerumani na Warusi wana vile vita tunasema vya, wana ile asili ya chuki tangu vita vya pili vya dunia, kutokana na kwamba walipigwa. Unajua Ujerumani alidondokea Urusi akawa kapigwa, alijaribu kuingia mara ya kwanza akashindwa, akaja akarudi tena mara ya pili ndo Hitler akaja alidondokea Urusi. Kwa hiyo kwanza wamekopwa na ile uadui wa jadi, wamekopwa na ile uadui wa jadi wa muda mrefu sana, lakini sidhani, kwa sababu naamini kwamba hata Wajerumani wenyewe kuna muda baadhi walikopo wanapinga, walikuwa wanapinga ile support ya nchi yao ambayo imekuwa inatoa Urusi. Kwa hiyo nadhani kwa wenzetu ni haki kwa mtu yoyote kuandamana, lakini kuna muda tuliona pia kuna Wajerumani ambao wanapinga nchi yao venye ambavyo imekuwa ina support vita vya Ukraine. Ndio maana unaona pale Poland alivyopiga kelele. Sasa Poland anampigia kelele Ujerumani. Haya, akitoka Marekani nani anaisupport wa pili? Si ni Ujerumani? Kuna mwingine ambaye anasupport zaidi fedha, kifedha, kijeshi zaidi ya Ujerumani?
Hapana.
Hapana. Sasa kama huyu ndio anaisupport, wewe una, mimi ndio naisupport zaidi, natoa zaidi, wewe unatoa wapi nguvu ya kuni lecture mimi? Kwa sababu mimi natoa zaidi yako wewe, namsupport huyo Ukraine zaidi yako wewe unavyomsupport. Why uni lecture? Kwa hiyo Poland, kama alichokisema ndugu yangu, nadhani ni chuki tu ile. Ni taifa ambalo limekuwa linaichukia zaidi Urusi kulikoni nadhani pengine mataifa yote.
Urusi kushinda, amna taifa la Ulaya inaishukia Urusi kama Poland,
Poland eh? Okay.
Yes, kwa sababu uwezo
Na ni wabaguzi sana.
sana, yes.
Yaani hata walishasema kwamba wasija wakimbizi weusi na kutoka maeneo mengine hata watatuwakaribisha, watafute sehemu nyingine.
Yes, kwa sababu huwezi ukaanza kuisema we Poland unaisema Ujerumani ambao ndio taifa la pili ikitoka Marekani wanachangia fedha nyingi, na japokuwa Ujerumani walitangaza kwamba watastrap ile pesa nusu, watapunguza ile pesa ambayo wamekuwa wanaisupport nini Ukraine, lakini yote kwa yote bwana huyu bwana Zelensky ni kusema kweli, kuna muda kumwelewa huwa inakuwa ni ngumu sana.
Lakini nimeona Kremlin wameelezea hii simu ya Olaf Scholz na Putin kama wanasema quite a business conversation, kwamba ilikuwa maongezi tu fulani ya kawaida mazuri. Kwa hiyo wao wamechukulia very positive.
Very positive
So Zelensky ni shida yake nini sijui.
Unajua kabla ya vita Urusi na Ujerumani walikuwa washikaji wakubwa sana na walikuwa wanashirikiana sana na walikuwa wote pande zote mbili zinafaidika sana kutoka uchumi.
sana.
Namba moja Ulaya ulikuwa ni Mjerumani na ulikuwa unafanya vizuri sana. It was powered by Russian energy. Ni nishati ya Mrusi ndio ilikuwa cheap Russian energy, nishati ya bei rahisi ya Mrusi. Na Mrusi of course alikuwa anauza nishati yake kwenda kwa Mjerumani, na alikuwa na Nord Stream 1 na wakajenga tu nishati ilikuwa inaenda direct mpaka kwa Mjerumani, alafu Mjerumani akashachukua anachokitaka, kingine kinasambaa kwa wengine. Kwa hiyo walikuwa na uhusiano mzuri sana, ikiwepo Angela Merkel aliondoka yule mwanamama yule. Ila baada ya hivi vita mambo yamegeuka. Baada ya kulipuliwa Nord Stream, hali ya Mjerumani imekuwa mbaya sana. Mpaka juzi viwanda ambavyo havijawahi kufungwa miaka mingi kama VW na baadhi ya BMW imesemekana vinafungwa kwa sababu hiyo, na wafanyabiashara wengi sana wamekimbia Ujerumani. Kwa hiyo wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwa kuchukulia kauli
Samani kuna habari nadhani ni bado mbichi kabisa. Nchini Ujerumani chama cha mrengo wa kulia kimesema ichunguzwe kama viongozi walikuwa wanajua kuhusu kulipuliwa kwa Nord Stream, na kama walikuwa wanafahamu basi wawajibishwe.
Nord Stream.
Yeah.
Na Ujerumani ni nchi ambazo unaweza kusema mfumo wao uko very transparent. Ikifanyika uchunguzi, na taarifa nishai kuzisikia ni kwamba walijua, ila kwa vile ndo Marekani kaamua kufanya alichofanya, hawana jinsi. Kwa hiyo hapo itachunguzwa, tutegemee watu watachukuliwa hatua,
Tanzania hiyo tunaita uhujumu uchumi.
kwa sababu imelipuliwa na ni gesi ile pipeline ilikuwa owned kati ya Ujerumani na
That's true.
Mrusi. Sijawahi kusikia Mjerumani akasema okay, tufanye uchunguzi, japokuwa ni gas pipeline yake imelipuliwa. Hajawahi kusema kwamba tufanye tuichunguze tujue kitu gani kilichotokea. Kwa hiyo wameipotezea potezea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoendelea kwa ujumla ni kwamba ni kumfamaji aishi kutapatapa. Militarily wamefeli. Mrusi anazidi kuchukua tena kasi sasa hivi anayochukua imekuwa ni kubwa zaidi kule Donbas. Ma defensive line za Ukraine zinakuwa zina collapse. Advances za Mrusi zimekuwa ziko kubwa zaidi. Na ndani ya Urusi Kursk kule kuna zaidi ya wanajeshi 50,000 ikiwepo 10 wa North Korea ambao wako kwenye offensive. Kwa hiyo hali ya kijeshi haiendelei vizuri, hali ya kiuchumi kwao haifanyi vizuri. Mrusi uchumi wake unaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, mfamaji aishi kutapatapa, lakini I hope kwamba waje wakae. Mimi vita sioni vikiendelea mwaka mzima. Yaani nadhani ndani ya miezi mitatu, minne, mitano, maximum sita vitakuwa vimeisha, kwa sababu there is no way Ulaya wataendelea kusurvive hivi, there is no way Ukraine wataendelea kusurvive hivi, wakati Mrusi anaendelea kupeta. Sasa hivi ana trade route mpya ambayo imeshaanza kuwa active, ambayo inapita inaenda all the way mpaka kwa Muirani, Muirani inatoka inaenda kwa Muhindi na watu wengine huko, na ni trade route ambayo hakuna nchi yoyote ya magharibi inaweza ikaigusa kwa sababu hawana leverage. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua za mfamaji.
Kiuchumi nadhani hili limekuwa napenda kuliongelea, japokuwa tunasema kwamba Urusi yupo kwenye ile wartime economy, kwamba wanasema kwamba Urusi yupo kwenye uchumi wa kivita, lakini uchumi wake umekuwa unakuwa. Wakati uchumi unakuwa wa Urusi pamoja na vikwazo vyote, chumi nyingine zinadondoka. Chumi za Ulaya, tumekuwa tunaongelea chumi kama Uingereza inakuwa kwa asilimia 0 point kadhaa. Tumekuwa tunaongelea uchumi wa Ujerumani wenyewe haukui, ndio ile wanasema uchumi baadaye una shrink, yani haukui. Sasa hiyo inakuwa ni mbaya sana, inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo kiujumla, nitaka nigusie pia kwamba uchumi unavyoona kwamba taifa fulani wao Urusi ambao wametegemea idondoke haidondoki, hii kwao inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo solution iliyobakia ni kwamba tukae chini tumalize vita, kwa sababu huyu mtu mwaka wa pili sasa, pengine unakimbilia mwaka wa tatu, bado anapigana vita, na sio tu kupigana vita, bado uchumi wake unazidi kuwa mkubwa, bado anatafuta washirika wapya, bado tulitegemea silaha asiwe nazo, bado za kwake anazihifadhi, anaenda kutafuta nyingine za bei rahisi zaidi kutoka kwa mataifa jirani. Kwa hiyo mtu huyu tufanyaje? Pengine huu sio wakati mwafaka, tukae naye chini tumalize, maisha mengine yaendelee.
Yaani malengo yao yote yamefeli. Kucripple economy yake kwa kutupia sanctions zimefeli. Kumuisolate imefeli. Juzi tumeona BRICS na nchi nyingi ambazo zimeenda pale, tumeona before that nchi za Kiafrika nyingi zimeenda pale na watu wengi ambao wamekuwa na support. Kwa hiyo hizo zimefeli. Walitegemea kwamba kijeshi atadhoofika. Jeshi la Mrusi sasa hivi liko more capable na more modernized and more experienced kuliko kabla ya vita. Tushasikia ripoti mara kadhaa na nilikuwa na ripoti kadri ilivyokuwa zinatoka, Mrusi ataishiwa makombora, Mrusi hana sijui nini, lakini imeenda. Kwa hiyo vitu vyote, malengo yao yote yamefeli, alafu ime backfire kwao. Kwa hiyo the only option kwa wao na kwa msukumo wa Trump ni kukaa mezani wamalize vita.
Spa amekuwa anaongeleaga double standards kwenye vitu ambavyo vilikuwa vimewekewa vikwazo chini visiingie Marekani. Yaani Marekani kaweka vikwazo vingi sana, lakini hakuwa kaweka vikwazo kwenye ile inaitwa enriched uranium au
Nishati ya uranium ya nuclear ile.
nishati ya uranium, yani ile uranium ambayo imerutubishwa ikatumike kwa ajili ya kuzalisha umeme kwenye vile vinu vya kuzalisha umeme. Sasa ile peke yake ndio ilikuwa haijawekewa vikwazo, lakini Urusi wamezuia upelekaji wa ile nchini Marekani, na ile imepelekea bei iweze kupanda. Kuna namna walipishana kwa wakawa wamesema kwamba ngoja tuzuie, na imepelekea bei ipande sana kutoka dola kwa pound, pound ni kama kilo hivi, kutoka dola 4 mpaka dola 84. Kwa hiyo
Yeah, I think of bora umerekebisha hiyo kwa sababu kwenye ile story Ulisema dola 400,000, si ulipitiwa vipi?
Inawezekana.
Ukipitia utakuta watu wamekunani.
Ulimi hauna mfupa.
Yeah. Kwa hiyo kumbe ni dola 4 mpaka 84.
Yeah. 4 mpaka 84. Kwa hiyo ni zaidi ya mara 20. Sasa ukiangalia unaona kwamba hawa watu wamekopo, wanasema huyu mtu tumtenge, tufanyaje? Sasa kwa nini na wao hii bidhaa bado wamenunua kwake? Hizo hela bado wanaifaidisha hii nchi. Kwa nini? Yaani kuna vitu unakaa unajiuliza, unaona kama huyu alikuwa ni mbaya basi tusinunue hata uranium yake. Na unapoongelea enriched uranium au soko la uranium ilyorutubishwa, Warusi ndio kwa dunia wanashikilia kwa kiasi kikubwa. Zaidi ya 35% ya uranium yote ambayo inarutubishwa duniani wao ndio wanazalisha. Kwa hiyo ni wakubwa. Na Marekani zaidi ya 45%, na Marekani wana supply ile yani mahitaji ya Marekani kwa zaidi ya 35% Warusi ndio walikuwa wanawauzia, na sio wa Marekani. Ufaransa mwenyewe ananunua hiyo ile uranium yake yeye, na yeye anategemea sana nishati ya uranium. Ilikuwa inatokea wapi? Kwa Mrusi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa lina nanili sana, na hapa nitaongelea tu kwa Tanzania pia kidogo. Sisi pia tuna uranium, sijajua imefikia wapi, lakini tulikuwa tuna mipango. Rosatom ndio ambao walikuwa wapo na wanashughulikia katika baadhi ya maeneo uranium. Kwenye nchi tano zinazokuwa kiuchumi kwa kasi duniani, Niger ipo. Niger ipo, uchumi wake unakuwa kwa zaidi ya 10%. Hii Niger ambayo ndo wanakopo jamaa kijeshi ndio.
Inaongozwa kijeshi.
Sasa wale jamaa nchi yao inakuwa kwa zaidi ya 10%. Moja nchi zinazokuwa faster sana duniani. Wakianza Guam wanakuwa kwa zaidi sijui 33%, wale wamegundua mafuta no Guyana wale wamegundua mafuta siku. Kwa hiyo wanakuwa kwa kasi sana, wanafuatia sijui kina nani. Niger pale anakuwa yupo kama watatu au wanne. Sasa ukiangalia Niger, moja ya vitu ambavyo vinamnufaisha sana ni haya uranium. Kwa hiyo hata sie pengine Mungu baadaye akija akatusaidia, uranium itatunufaisha sana na kukuza GDP yetu. Kwa hiyo
Sawa, so kuna habari hapa imekuja ambayo of course hatukuwa tumepanga kuongea masuala ya Israel, lakini ni habari imetokea muda huu tunazungumza hapa.
ndio.
Msemaji wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon, Mohamed Afif, anaripotiwa kuuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye mji mkuu wa Beirut Jumapili. Vyanzo vya usalama vya Lebanon vimeambia vyombo vya habari vya Reuters na AFP kuwa Afif aliuawa katika shambulio hilo katikati ya Beirut. Afisa mmoja wa Hezbollah pia alithibitisha taarifa hiyo kwa shirika la habari la Associated Press. Kituo cha televisheni cha Al Jadid na cha Lebanon kiliripoti kuwa Afif alikuwa katika makao makuu ya chama cha Baath kinachounga mkono Hezbollah wakati yaliposhambuliwa. Kikimnukuu kiongozi wa chama hicho nchini Lebanon, Ali Hijazim, kwa mujibu wa Reuters. CNN bado haijathibitisha shambulio hilo la nne kufanywa na Israel ndani ya mipaka ya jiji la Beirut tangu mwaka 2006 wakati wa mgogoro wa siku 34 kati ya Israel na Hezbollah. Shambulio la Jumapili lililenga eneo la Ras al-Neba katikati ya siku bila kutolewa tahadhari ya kuhamishwa watu. Jeshi la ulinzi la Israel IDF halijatoa maoni kuhusu shambulio hilo. Afif alikuwa mmoja wa sura chache za umma za Hezbollah, hasa baada ya operesheni kubwa ya ujasusi ya Israel kulazimisha kundi hilo kujificha zaidi. Pia alikuwa mshauri wa karibu wa kiongozi wa zamani wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Mara nyingi Afif alitoa hotuba kwenye mikutano ya waandishi wa habari katika maeneo yaliyobomolewa kusini mwa Beirut ambayo yamekuwa yakishambuliwa tangu Israel ilipoanzisha mashambulio mapya tarehe 1 Oktoba. Kuuawa kwa Afif inaonekana ni sehemu ya kuongezeka kwa mashambulio ya Israel dhidi ya Lebanon sambamba na juhudi za kidiplomasia za kufanikisha kusitisha mapigano kati ya Hezbollah na Israel. So hii nimeamua kuisema hivyo kwa sababu tumeona pia kwamba hapa katikati kuna wanajeshi vijana kabisa miaka 20, 19 wa Israel waliuawa Lebanon na waliuawa na Hezbollah.
Waliuawa.
So nahisi pengine ni miongoni mwa visasi sasa vya Israel kuweza kumuua huyu msemaji. Hiyo Isma inamaanisha nini kwa sasa hivi tena kuona mtu wa rank kubwa wa Hezbollah ameuawa?
Nadhani ni mwendelezo wa walichokuwa nakifanya kuwaua viongozi wa juu wa Hezbollah. Na unajua ukifuatilia sasa hivi jinsi Ukiacha yani hapa kuna shilingi mbili za vita. Kuna majeshi ya Hezbollah, majeshi ya Israeli ambayo yanajaribu kuingia ndani ya Hezbollah sasa hivi mwezi wa pili bila mafanikio yote, na wamekuwa na uwawa sana. Lakini upande wa pili kuna mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya maeneo. Sasa hivi wanapiga kwa mara ya kwanza, wameshambulia kambi ya jeshi ambayo ndo ya zamani zaidi ya Israeli, ya IDF Hezbollah. Na unaambia sasa hivi Netanyahu shughuli zake zote anazifanya kwenye banka, yani hana Hamas, kwa sababu wamekuwa anafika mpaka nyumbani kwake na makazi yake ambayo anaweza akafanya, na wamekuwa wanashambulia. Yani sasa hivi ni kama vile ya defense system ya
Israel.
Israel imecollapse jamaa, yani kila siku nasikia mashambulizi yameingia huku, mashambulizi yameingia huku. Kwa hiyo hii sasa ni mwendelezo wa mauaji, ila tutegemee kuna kitu kinaitwa retaliation. Hezbollah lazima wata retaliate. Kwa hiyo ngoja tuone itakavyoenda, lakini haya mauaji, vita, yani mwanangu, unajua unakaa una deal nazo. Unajua hapo ulikuwa unasema, nikasema mpaka tunamalizana hivi vita Sky majina ya Kiarabu karibu yote
Najua hatari.
mpaka jinsi ya kuyatamka yani. Kwa hiyo
Kwa sababu da ni hatari sana.
mwanangu, kila siku ukisikia kuwa wameua watu kadhaa, watu wameua kadhaa, na mimi huwezi kuamini
Na hapo actually Jumapili kule Gaza 96 wameuawa na IDF.
96.
Alafu sasa ni angalia zile gorofa zinavyoshushwa.
Bara niliona by the way gorofa la Beirut moja limepigwa.
Sisi
Aisi, nikasema hivi kumbe Beirut na kwenyewe wanapapiga hivi yani.
wanapapiga.
Ni kama kinachoendelea Gaza ndo kinachoendelea kule.
Ila sasa nilivyoangalia ukubwa wa mji wa Beirut, kusema watailevo kama walivyoilevo Gaza ni kitu ambacho ni ngumu sana.
See. Yeah, ni shughuli.
Beirut ni kubwa. Beirut pengine ina magorofa mengi kuliko hata sisi Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam magorofa mengi ni Kariakoo. Huku kulikobaki kote unakuta ni barabarani tu ndo magorofa.
Yako kamoja
Alafu ukiingia huku ndani huku ni disaster. Lakini kikubwa zaidi kutaka kujua uhatari wa vita, hebu angalia magorofa yanayodondoshwa Beirut na Gaza. Kwanza huwa kuna mabomu likipiga ni gorofa linashuka lote.
Lote.
Pap. Sasa piga hiyo
Afu wali linapiga chini linanyanyua hivi.
Chini, yes.
Alipigi juu.
Inapiga chini, inasambaratisha ile structure ya chini.
waga lina
Yeah.
Kwa hiyo kilichobakia ni kucollapse yani.
yeah, maana zile bunker buster, yani kazi yake ndo hiyo, kupenya mpaka kwenye ile wanasema concrete, yani ile zege inatakiwa ipenye ndo ilipuke. Sio ilipuke sheria inatakiwa ipenye kuhakikisha imepenya mpaka ule umbali unaotakiwa kupenya, ili ilipuke, wanasema ili kuhakikisha ile maximum damage, yani kwa uharibifu ule mkubwa kabisa. Ndio maana una gorofa huwa inashuka lote lile gorofa 20 ngapi. Sasa jiulize, ikiwa tu la kwetu la Kariakoo hapa linasumbua hivi zaidi ya siku mbili, watu wanahangaika, na sio kama wana maexcavator yameenda.
Je, hao ambao wanadili na hao kila siku.
Sasa hawa Gaza hawa au hawa wa Beirut, sinamaanisha yani
Unajua wakati nilikuwa naangalia lile gorofa la Kariakoo, nilikuwa nawaza sana Gaza. Nikasema hiki ndio wanakipitia wa kila siku ujue.
Yani bro, mimi hivyo hivyo wakati niko pale nikasema hii ndo nafasi yangu ya kupata first hand experience ya wanachopitia wenzetu kule, ndo hichi unachiona, na hiyo ni gorofa moja
Yeah.
moja
Yeah.
na sio imeshambuliwa, imeanguka tu yenyewe, imecollapse.
Yenyewe. Sasa inaopigwa je?
Alafu jinsi wenzetu, nadhani Ale alisema, nadhani either they are trained jinsi raia kuingia kusaidia, au wameshapata uzoefu kiasi kwamba wanajua cha kufanya. Yani ni raia ndo waga wakati wako fronti na wako faster. Mimi binafsi naamini lau nguvu ya raia ingetumika sasa hivi tungekuwa tumemaliza kwa kiasi kikubwa sana ukulinganisha na tunachokiona kwa nchi za wenzetu.
Yeah.
yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo bwana bro, kiuhalisia hichi kinachotokea Gaza bwana, na lakini kiujumla haya mauaji kiujumla ya viongozi kama ulivyomuuliza Sma, nadhani mi binafsi yangu nadhani mwanzo nilikuwa na hisi kwamba Hezbollah walikuwa wamejipanga kwa hiki ambacho kinatokea, lakini nadhani pengine walifanya kosa la kimkakati. Kwa nini walifanya kosa la kimkakati? Kwa sababu mimi nilivyokuwa nategemea kwamba Israeli akiwapiga wao, Wao wanajiamini kwamba wanampiga Israeli pia yale mashambulizi yao, wakijua kwamba huyu akitupiga sisi tunaweza na sisi tukamsababishia maumivu katika mfumo ule ule anaotusababishia sisi, labda tupige Tel Aviv, labda tufanye hivi. Lakini sasa kwa dalili inayoona sasa hivi kweli wanampiga Israeli, wanafanya hivi, lakini je, wanampiga katika scale ile ambayo wanawapiga wao? Viongozi wao wote tunavyoongea hapa, zaidi ya 80% ya viongozi wote wakubwa wale waandamizi wameshafariki. Unaongelea wana raia wao wanapigwa, wanafanya hivi, sawa, wao wanashambulia, wanafanya hivi drone. Swali linakuja tu ni moja kwamba je, yale maumivu ama kiasi cha hasara ambayo wao wanaipata, je, wao pia wanaisababisha kama hiyo? Maana sisi sote tulikuwa tunajua Israel, Hezbollah ana makombora, na kuna video tumeiona hata wakati tumeingia hapa studio, na nadhani Al Jazeera walikuwa wanaonesha ile mikombora na nini iko chini ya underground ile. Sasa sawa, mnayo, shambulieni basi, kwa sababu nyewe mmeshaumizwa vya kutosha, na pengine kama mngekuwa navyo pengine hao hata wangeogopa akasema huyu tukimpiga. Na nadhani hata analysis mimi pengine na Smana, wachambuzi wengi duniani walikuwa wanafanya analysis hivyo kwamba Hezbollah na yeye ana uwezo kwamba Israel aweze akafanya hiki anachokifanya sasa hivi, sio kupiga majengo, sio kupiga Beirut, kwa sababu hawa nao wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini so far kawa anapiga, lakini ni kawaida sana. Uwezo ukampiga Israel eti kwa rocket hizi za kawaida, lazima kama umpige labda na makombora na yeye mazito na nini. Kwa hiyo nadhani anasababishiwa maumivu makubwa zaidi kuliko ni yeye ambayo amesababisha. Mwisho wa siku inakuwa kimkakati nadhani haikuwa hesabu nzuri sana kwa binafsi yangu. Lakini
Mimi mtazamo wangu nadhani tofauti kubwa ni upande wa itikadi. Itikadi, kumbuka wanaopigana vile vita kwa upande wa Hezbollah na Hamas wanaamini kwamba wanapigana vita vya jihadi, vita vitakatifu. Sasa kama unapigana vita vile vina misingi yake. Katika hadithi ya Mtume SAW kaainisha vitu 10 vya kuzingatia, na mojawapo ni kutokuua watu wasiokuwa na hatia. Yaani nyinyi kama mnapigana, piganeni dhidi ya wanajeshi, msipigane dhidi ya watu ambao hawahusiki. Kwa sababu Hezbollah wameonyesha wana capability ya precision strike, wameshambulia baadhi ya maeneo ya jeshi mpaka nyumbani kwa Netanyahu. Inamaanisha kwamba wakiamua kupiga sokoni au wakiamua kupiga shuleni au wakiamua kupiga hospitali, uwezo huo wanao. Lakini tofauti ya Muisraeli IDF na Hezbollah na wengine ni itikadi. Hawa itikadi yao, imani yao haiwaruhusu kucheza mchezo mchafu. Tofauti na huku ni same thing kwa Putin, capability ya kufanya anachokifanya IDF anao, mabomu hayo mabankabasta anayo, na yenye uwezo mkubwa zaidi. Anayo mother of all bomb, anayo father of all bomb. Kwa hiyo uwezo anao, lakini ni itikadi. Putin anacheza mchezo, anapigana vita kwa kutokana na misingi, na ndio maana so far hajashtakiwa kwa war crimes wanasema, lakini hajafanya war crimes. Lakini kwa IDF yeye hana mipaka, ataua raia, ataua watoto, ataua wanawake. Kuna ile ya juzi tuliona watu wako hospitali, ameua, wanawaka moto, mtu yuko kwenye drip. Kwa hiyo ni itikadi ambazo ndo zinawatofautisha jinsi ya kupigana vita, lakini capability kama ulivyosema, makombora anayo, uwezo wa kuyafikia, delivery system anayo, na uwezo wa precision strike anayo, lakini ni itikadi za pande mbili zimetofautiana.
Okay, sawa. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho tulitaka kukiongezea hapa, lakini kuna ripoti pia Wizara ya Afya ya Gaza iliripoti Jumapili kuwa idadi ya vifo vya Wapalestina ambao wameuawa mpaka sasa hivi imefikia 43,846, ambapo wengine 103,740 wakiwa wamejeruhiwa. Na vile vile katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita pekee, kwa maana ya Jumapili, Wapalestina 47 walipoteza maisha huku 139 wakijeruhiwa. Lakini pia kulikuwemo na maandamano Jerusalem, ambapo imezuka waandamanaji wakiziba mlango wa ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakimtaka ajiuzulu, kuitishwa kwa uchaguzi mpya na kufanyika kwa mabadilishano ya wafungwa kati ya Israel na Palestina. Picha zilizowekwa mtandaoni Zilionyesha waandamanaji wakiwa wamekaa chini wakizuia njia ya kuingia kwenye jengo la ofisi ya Netanyahu. Wito wa mabadiliko ya kisiasa na uwajibikaji wa umma unazidi kuongezeka huku mzozo ukiendelea bila dalili ya kutulia. Kwa hiyo Netanyahu pia ana pressure nyumbani.
Na hiyo ndio jibu sasa ya kwa nini wameenda kumuua yule. Si mnajua playbook ya Netanyahu. Mkimbana huku anaenda kutafuta tukio huku. Kimbana huku anatafuta tukio. Kwa hiyo kama ulivyosema ni muda mrefu hawajaua viongozi wa juu, lakini sasa hivi wameenda kumuua huyu. Ni moja ya strategy
Strategy.
Sasa
yake ya kurelieve pressure.
shida ni kwamba ni kama unajua kitu utakifanya mwanzo, lakini tatizo kubwa kama bado linaendelea kubaki, kwa sababu swala ni kwamba hamna mateka, wale bado wapo hawajaruhusiwa. Kwa hiyo huwa inatokea kweli utamshambulia Iran, ukishamshambulia Iran watu wataongelea kushambulia Iran, baada ya muda watu watarudi tena, nataka ndugu zetu. Ndo hiki ambacho kinatokea. Na kitu kikubwa tumekuwa tunakiongelea, mwisho wa siku Netanyahu atatakiwa awajibike. Nadhani hesabu kubwa Netanyahu anaipiga sasa hivi, Netanyahu atakuwa anapiga hesabu kwamba atawapa nini Waisraeli ambacho kitalinda madhaifu ambayo yamesababishwa, ama kitamlinda yeye ile legacy yake na uongozi wake bora. Yeye amekuwa anajichukulia au anachukuliwa kama mmoja ya viongozi wakubwa. Nini ambacho atawapa Waisraeli kitakacholinda hiyo, yani kitakacholinda picha yake ambayo ameitegemea kwa muda mrefu, ambayo mimi naweza nikahisi labda ndio hilo eneo labda la hiyo wanayotaka kuikata Gaza, hata ile inavyosemekana sijui kuikata Gaza, labda Gaza ile nusu ile kaskazini mule mwa Gaza. Na tunavyoongea hivi kulikuwa kuna ile General's Plan tuliwahi kuiongelea, ule mpango unaoitwa mpango wa majenerali ambao lengo ni kwamba ile Gaza yote watu wanatakiwa waondoke, papigwe sana pale kaskazini, na hata hizo pengine baadhi ya vifo vinavyoongelewa ni kaskazini kule panapigwa sana ili waondoke wenyewe kwa hiari yao. Na kumbuka kuna watu walisema sisi hatuwezi kuondoka, tutafia huku, na ile ilifungwa kabisa ile kaskazini ya Gaza ilifungwa kabisa, watu wasiweze kupita ama yoyote ama misaada yoyote isiweze kuingia mule kuwafikia wale walengwa. Lengo ni nini? Wale waweze kupaacha pale. Mwisho wa siku kama nilivyosema, pengine kwa Netanyahu ukikaa ukafikiria nini kwa akili yake yeye anaweza akawapatia Waisraeli. Kwa mwisho wa siku tunajua kabisa lazima watamsulubu, yani lazima awajibike kwa kilichotokea. Sasa mwisho wa siku leo atakuwa anawaza kwamba kitu gani hapa nitawapa hawa ama nifanye nini ambacho kitaendana kitawafanya hasira zao ziweze kurudi sawa. Na unaona kabisa pengine kuikata ardhi ya Gaza kwao ndo kwa Lebanoni kule ni ngumu. Kwa Lebanon kule ni ngumu kwa sababu zaidi ya mara moja walishawahi kuingia Lebanon na wakawa wanarudishwa. Yaani kwa Lebanon ni ngumu, na ukiangalia Lebanon ilivyokaa ile ni nchi kabisa ambayo tofauti na hii huku Gaza ilivyo. Kwa hiyo nadhani Netanyahu anachokifanya ama hiki ambacho tunaona haya mauaji na nini, tutaendelea kuyaona zaidi, lakini wakati yeye anajaribu kuangalia, yani zaidi anachowaza ni yeye ana survive vipi kisiasa, nini itakuwa hatima yake, nini itakuwa kesho yake, na anaishi vipi mpaka pale atakapopata njia. Tutaendelea kuona haya, lakini mateka wao nao wenye ndugu za mateka paka kuna sasa hivi paka kuna ile wanasema zile miungano, yani watu wameungana kabisa, kuna vyama maalum vya utetezi, wale ndugu wa mateka wameungana, wao wataendelea kuandamana kama kawaida, kuweka pressure mpaka pale.
Sma ulikuwa unaangalia interview hapo nyuma, ni wanasema Hamas ready to secure ceasefire.
Umeona sura zile za ndo za mateka zile zilikuwa zina
Ah, ndio wao. Okay.
so kwanza umetaja idadi ambayo imesemekana wamefika ngapi? 44,000 ambayo ndio imeripotiwa.
Mimi nadhani alisema 43.
Ngoja niangalie tena.
Mimi nadhani hata yani waliokufa hiyo yani watakuwa hata kwenye
43,846.
Katika
laki huko.
takwimu nilizonazo mimi ambazo nilizipata kwa baadhi ya madokta ambao walikuwepo kule wa kizungu na watu tofauti tofauti, watu waliokufa Gaza mara ya mwisho nimeangalia ilikuwa ni watu 580,000 ndo watu waliokufa Gaza.
Mimi nahisi
Kwa sababu mfano mdogo, na hii tulikuwa tuna discuss na Ali before nani, so far watu tunahangaika kutoa watu walio collapse katika jengo la Kariakoo. Sasa unadhani ni watu wangapi ambao wako bado ndani ya Chini ya yale majengo mpaka sasa hivi hawajaweza kuwatoa, kwa sababu Gaza 80% yote kwisha habari, yani ikipita picha drone ukiangalia yote.
Ni wengi sana.
Kwa hiyo kuna wengi sana ambao hawajawa accounted for, lakini watu wanadhani kinachowaua kule ni vita peke yake na mabomu. Hapana, kuna kwanza ukosefu wa chakula, hawana maji.
Kula.
Kama mnakumbuka, baada tu ya ile Oktoba ngapi, majeshi ya IDF yalikuja yakamwagia zege katika mifumo ya maji, kama mnakumbuka zile video. Kwa hiyo hawana water supply. Kuna malnutrition kule, hakuna madawa, kuna mlipuko wa magonjwa. Hivi ni vitu ambavyo haviripotiwi. Watu wanadhani kwamba vifo pekee vilivyopo ni kwa ajili ya vita. Kwa hiyo na hiyo takwimu nilikuwa nayo karibia miezi 3 iliyopita. Kwa hiyo naamini idadi ya halisia iko sasa hivi inaweza ikawa inacheza kwenye 600,000 waliokufa Gaza so far.
Ni wengi sana.
Ni wengi. Ila kuna njia tofauti tofauti za kuverify. Unaweza kuta wale ambao wametajwa ni ambao miili yao imeonekana na ikawa reported.
Au 43,000 mara nyingi waga ni wale ambao miili yao imeonekana na imethibitishwa na mamlaka, ambao mamlaka ndio hiyo Wizara ya Afya yenyewe ya Gaza.
Wizara ya Afya.
Lakini kiuhalisia kama ulivyosema, wengi sana miili yao bado iko chini kule kwenye vifusi, na kama tulivyosema, unaangalia Kariakoo pale ndo watu wana excavator zile, wana oxygen ambao unaweza ukasupply, yani ile mifumo. Sasa vipi hao wa Gaza ambao tunaona hawana excavator? Sana sana unakuta kuna muda wanatumia mpaka makoleo. Sasa koleo unaweza ukanyanyua tani na tani za vifusi? Huwezi. Kwa hiyo
Na ndio maana hata kwenye vile vita mabomu yaliyopigwa kwa Nasrallah, nikasema ni ngumu sana kumpata ndani ya siku 2-3, kwa sababu ni majengo karibia 7 yale yalipigwa yakacollapse kwa wakati mmoja kwa mabomu yale.
Kumpata.
Actually kwa milipuko ile ni ngumu hata kumpata mwili wake. Inawezekana imesambaratishwa. Kwa hiyo itakupa taswira kwamba ni watu wangapi ambao huenda kabisa wakawa wamenani.
Yeah.
Lakini Ali ameuliza swali na mimi naamini jibu lake, aliuliza kwamba ni kitu gani ambacho Netanyahu anaweza akawapa Waisraeli wakamsamehe mapungufu yake. Juzi gazeti la Haaretz lilikuwa linaongelea ku-annex northern side of Gaza, kuikata na kuichukua eneo la Gaza.
Kuikata.
Kwa hiyo kama Netanyahu ataweza kudeliver Gaza kwamba nimeweza kuichukua na ikawa, wanaweza akasema okay, kumbe mambo uliyoyafanya umetupa hii as compensation, kafara yake tunaweza tukai.
Utamsamehe.
Na hayo ndo maongezi ambayo yapo. Na currently kuna baadhi ya settlers washaanza kusogea pale na kuanza kudiscuss wanagawana vipi Gaza.
Gaza.
Mpango wao wa mwanzo kabisa wa kunani ilikuwa wakishambulia vile watu wakimbilie Egypt waende Sinai, wengine wakimbilie huku waende Lebanon na nchi zingine pale. Kama walitaka wafanye ile inaitwaje, tushai kuripoti, watu washai kutengeneza makala ambayo ilipelekea watu wengi kuna sio
Exodus yo.
Nani?
Nakba.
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 Yes. Walikuwa wanataka, yes, walitaka wafanye Nakba.
Walifanya
Sema safari imekuwa ngumu kwa sababu Egypt kagoma kufungua, yani mipaka ambayo walitegemea watu waende imeshindikana, ila at the end of the day wanaendelea na wanachokiendelea, na sisi tuna mipango yetu na Mungu ana mipango yake.
Egypt waligoma. Ya, alafu nilisema pia uliongelea Lebanon, nikasema Lebanon wao kidogo kwenye uokoaji bado wana miundombinu.
Yeah.
Unajua wale ni nchi kabisa, wale wana maayo maeskaveta mani. Kwa hiyo pia hata ukiangalia kwenye uokoaji, ukitaka ujue wale unaongelea wale ambao wako trained, waga wana nguo zao wanavaa zile kama za njano, za nyekundu nyekundu hivi na nini. Kwa hiyo Lebanon wale bado hata lile gorofa ukiangalia likidondoka bado mifumo yao ya uokoaji ipo. Gaza mwanzoni ilikuwa wanazo, lakini baadaye ikawa imeenda. Wao hata mafuta pekee yalikuwa yaingia, hiyo excavator hapo itaweza itaendeshwaje?
Inaendeshwaje?
Sawa sawa. So hizi karibu zote hizi ni developing stories. Kwa hiyo tutakuletea kwenye updates za kila siku. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nasi leo ama wiki hii kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Ali Masubi pamoja na DJ Smart. Kwa niaba ya mwenzetu Henry Mwinuka ambaye leo amekuwa na majukumu mengine, nasema asante na tunaona jumbe zenu na tunashukuru kwa support ambayo umeendelea kuitoa siku zote. Kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.